Wadau wa habari nchini wamehimizwa kutoa mashirikiano kwa waandishi wa habari ili waandishi hao waweze kutekeleza majukumu kwa ufanisi. Haya yamesemwa na afisa mdhamini ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Idara Maalum na Vikosi vya SMZ Pemba, Abdalla Sabiti Osman, wakati akizungumza katika maadhimisho ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari yaliyoandaliwa na Klabu ya Waandishi wa Habari Pemba, Pemba Press Club, ambapo siku hiyo huadhimishwa kimataifa kila ifikapo tarehe 3 ya mwezi wa 5 ya kila mwaka.
Mwandishi wa habari ili aweze kutekeleza kazi na majukumu yake ya uandishi wa habari, basi lazima awe huru kwa namna yoyote ile. Ikiwa mwandishi hatakuwa huru, basi atashindwa kuyazungumza maovu ama mabaya yaliyomo katika jamii zetu ama yaliyomo katika nchi zetu. Lakini mwandishi wa habari huyo ikiwa hayupo huru, basi atakuwa kuna wengine anawazungumza wakifanya mabaya, lakini wengine atakuwa anawahofia kuwazungumza kwa kuhofia usalama ama mazingira mengine tofauti ambayo yataweza kutokea baada ya kuzungumza ukweli halisi. Lakini kwa bahati njema sana, sasa hivi tunaweza tukasema waandishi wetu wa habari basi wapo huru na wanatekeleza majukumu yao kwa asilimia kubwa kwa uhuru na kiutamaduni na maadili ya kiuandishi kama inavyoruhusu. Basi waandishi wa habari ndio ambao itakuwa ni chachu ya uchumi wa nchi yetu, itakuwa ni chachu ya kuwa na siasa bora, itakuwa ni chachu ya kuwa na maadili mazuri katika jamii zetu. Kwa namna ya pekee hatuna budi kuenzi uhuru wa waandishi wa habari.
Kwa upande wake, afisa mdhamini Wizara ya Habari, Michezo na Vijana Pemba, Mfamau Lali Mfamau, amesema kuwa ipo haja kubwa kwa waandishi wa habari kuwa na utamaduni wa kujitathmini ili kuona ni kwa kiasi gani wamezisaidia jamii na kuwasihi kuzitumia kalamu zao katika kuhabarisha kwa kutoa elimu kwa wananchi juu ya zoezi zima la sensa. Aidha, amewaomba wamiliki wa vyombo vya habari waajiri watu kwa mujibu wa viwango na taaluma zao pamoja na kukata leseni.
Kuna ya haja sisi wenyewe kama waandishi wa habari kujitathmini tangu ambavyo shughuli zetu tumezifanya, tumezifanyaje, tumesaidiaje nchi au tumekoseaje. Maana tulikuwa tuna utamaduni huu wa wenyewe kujiathiri na kujitathmini, tutaweza kujua vipi tunatakiwa tufanye shughuli zetu. Sasa na sisi tuwe sehemu ya katika kushajiisha masuala hayo yakiwemo ya sensa, kuna masuala ya uchumi wa buluu, kwa maana kwamba uchumi wa buluu upo, lakini sasa uelewa bado katika jamii ni mdogo. Sasa hii iwe kama fursa ya sisi kuitumia kutoa elimu kwa wananchi. Tunajua sasa hivi kuna wamiliki wengi wa vyombo vya habari, lakini wengi wao katika kutoa ajira wanatoa katika wale watu wa level ya cheti labda na mifano ya hiyo. Hii maana yake nini? Hii maana yake inapokuwa inataka kuwatumia wale vijana kwa maslahi yao binafsi, ikawa inakuwa ni rahisi sana kuyatekeleza. Lakini kama mtu unaheshimu profession yako, inakuwa sio rahisi kuhamasika au kushawishika kutumika vibaya ili tu kwa sababu unalinda nini? Inakulinda ile professional ethic yako. Kuna hizi online TV ziko nyingi sana. Sasa kuna nyingine zimesajiliwa, kuna nyingine hazijasajiliwa. Sasa kwa wale wote ambao hawajasajiliwa, tuwaombe tu waende kwa taasisi husika, kwa maana kwamba waweze kurasimishwa ili waweze kufanya shughuli zao kwa maana kwa uhakika.
Mapema mwenyekiti wa Pemba Press Club Bakari Musa hakuacha kuelezea dhamira kuu ya ziara hiyo.
Kwa hivyo leo tumeamua kuja hapa kufanya usafi katika fukwe hii na kuunga mkono sera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya uchumi wa buluu na pia kuhamasisha utalii, kwa sababu fukwe zetu zinatembewa na watalii ambao wanaingiza fedha nyingi za kigeni ndani ya mfuko wetu wa hazina.
Aidha, afisa mdhamini Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Pemba, Zuhura Mgeni Osman, amesema kutokana na weledi mkubwa wa waandishi wa habari wa kisiwani Pemba kumepelekea viongozi wengi kuzidi kuwa na ari kubwa ya utendaji wa majukumu yao.
Waandishi wa habari ni waandishi ambao wanafanya kazi kubwa sana Katika kuhamasisha kazi zetu ziende vizuri hapa kisiwani Pemba, kwa sababu bila ya waandishi wa habari kwa hakika kazi zetu ingelikuwa hazina maana na hazifiki popote na hazionekani na mtu wowote. Lakini kwa weledi wao na juhudi zao wanatufanya sisi wafanyakazi au wadhamini katika kisiwa cha Pemba tuwe na hamu ya kufanya kazi, kwa sababu wao ni wadau wetu wakubwa katika kutupeleka mbele na kutuhamasisha tufanye kazi kwa weledi, kwa bidii na kwa kujiamini.
Katika maadhimisho hayo ambayo yaliandaliwa na taasisi ya Pemba Press Club, yaliambatana na kufanya mazoezi, usafi na kuelezea mafanikio kwa baadhi ya waandishi wa habari pamoja na michezo mbalimbali na michezo ya kuigiza.
Nikaenda State University kujifunza elimu.
Kuna mengi tu ambayo nimejifunza, nimeyapitia pale. Kwa kweli kazi ya uandishi wa habari ni kazi kubwa, ngumu, lakini inahitaji ujasiri na uvumilivu.
Na ulevi mara nyingi vijana ndio unawapoteza na kwa kupoteza yale malengo yao ya maendeleo.
Nyingine hazifiki Wete. Sasa kuna watu wanakuchukua kwa mjini kama gari inafika Wete, alafu unafika njiani wanakuacha njiani.
Kusikia kiganjani. Kusikia. Na hilo chua itakayozinduliwa leo. Utasikia vipi? Utaoteshwa au yale kwenye magazeti?
Sasa hiyo yote ni kazi ya kuweka huru waandishi wa habari, na ndio maana jambo alifanyalo Rais Ikulu asubuhi walikutani mfukonimo.
Kabisa.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.